Kidogo.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mtazamaji, ambapo kama kawaida yetu tumekuandalia taarifa nyingi tu zilizojiri hii leo, zikiwemo taarifa kuhusiana na rufaa ya BBI ambapo ilikuwa kwenye mahakama ya rufaa, ambapo hii leo mtazamaji tuliweza kuangalia ama kuona mawasilisho yaliyofanywa na mwanasheria mkuu na vile vile mtazamaji jopo la BBI. Mtazamaji, pia hapa kwenye Darubini ripota wetu Suleiman Yeri yupo katika maeneo ya Meru ambaye ameweza kukutana na tume ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi. Yeri, kunani huko Meru? Naam Yeri.
Shukran sana, na tunakuja moja kwa moja kutoka katika hoteli hii ya Meru Slopes hapa katika kaunti ya Meru, kaunti 12 ama kaunti ya 12 katika ile orodha ya kaunti. Katika orodha ya kaunti ambapo leo hii tutakuwa tukizungumzia masuala yanayofungamana na vijana na virusi vya ukimwi. Je, virusi vya ukimwi vimeathiri vipi kizazi ambacho kinatarajiwa kwamba ndio kizazi cha kesho? Ukiangalia katika takwimu ambazo zimetoka sasa hivi zinasema kwamba takwimu ambazo zinaendelea sasa hivi zinaonyesha kwamba asilimia 51 ya maambukizi ambayo yameonekana humu nchini yamejumuisha vijana. Je, takwimu hizo ambazo zimejumuisha vijana kwa nini zimeongezeka kwa kiwango hicho? Katika kaunti hii ya Meru tunaona kwamba viwango vya maambukizi vipo katika asilimia 2.6. Kwa hivyo kuna masuala mengi ambayo tutakuwa tukizungumza nao vijana hapa ili kuweza kufahamu kwa kina na kwa mapana yapi ambayo yamechangia viwango hivi vya maambukizi na vile vile vipi ambavyo tunaweza kutatua na kukisaidia kizazi kijacho ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukiokoa kutokana na janga hili ambalo wengi wa vijana hao ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wameweza kusahaulika, hususan wakati huu ambapo kumekuwa na janga hili la corona. Nataka nikurudishe studioni kwao Bonnie Musambi na Sarafina Robi ambapo watakuwa wakikutaarifisha habari za leo. Alafu baadaye mwisho kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi saa 2 tutakuwa tunakaa na vijana hapa kutoka kaunti ya Meru kuzungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya virusi vya ukimwi.
Naam, shukran sana Yeri kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, huyo ni ripota wetu Suleiman Yeri ambaye yupo katika eneo la Meru na atakuwa anakuletea taarifa hiyo kwa ukamilifu ifikia hapo mtazamaji mida ya saa 3. Hapa studioni pia naye mwenzangu Bonnie Musambi ambaye siku zote anatuletea mambo ya utafiti.
Naam, Kweli kabisa. Bila shaka leo pia tutakuwa na utafiti baada ya Darubini. Mtazamaji, nitakueleza jinsi ya kukabiliana na mvi za mapema ambazo zimekupata kichwani lakini huzipendi. Lakini kabla ya kwenda hapo, Karanja David naye yuko upande wa pili. Karanja, mechi kati ya Uingereza na Ujerumani ya Euro lazima imeanza. Je, Ujerumani italia kama Ufaransa?
Boni, lazima the German machine wawe chonjo, hususan baada ya mabingwa watetezi Ureno na vile vile mabingwa wa dunia Ufaransa kubanduliwa kwenye kipute cha mwaka huu. Inaonekana ni kana kwamba ni zamu ya timu maarufu kubanduliwa kwenye michuano ya Euro mwaka huu, lakini taarifa hiyo Boni ni hapo baadaye. Kwanza kabisa, kazi kwenu.
Shukran, shukran. Bila shaka wakati wowote Sarafina atatupatia vionja habari, lakini ukumbuke Rais Uhuru Kenyatta ametoa hotuba kuhusu hali ya COVID-19 nchini Kenya. Kwako Sarafina kwa vionja habari.
Mtazamaji, kwanza tupate vidokezo.
That all persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country.
Mgeni anayezuru Kenya sharti awe na cheti cha kuthibitisha ana ugonjwa wa COVID-19. Walalamishi kwenye rufaa dhidi ya mpango wa BBI wasema katiba mwaka 2010 haijakita kwenye vifungu ambavyo haviwezi kubadilishwa. Na Waziri Keriako Tobiko asema juhudi zaidi zinahitajika kutunza chemichemi za humo nchini.
Popote ulipo, karibu sasa kwenye Darubini Kamili, tukudondolee uhondo wote. Mimi naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaura. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi.
Na bila shaka at Bonnie Musambi.
Naam, mtazamaji, tukianza ni kuwa bunge la kitaifa limeruhusu hazina kuu kutumia shilingi bilioni 22.6 katika muda wa saa 24 zijazo kulipa madeni na kununua chanjo dhidi ya ugonjwa COVID-19.
Kweli kabisa, wakiidhinisha mswada wa ugavi wa fedha za bajeti ya ziada, wabunge walikashifu wizara ya fedha kwa kujikokota kuchukua hatua dhidi ya mashirika ya kiserikali yanayoshindwa kulipa madeni.
Na mtazamaji, shilingi bilioni 7.3 zitatumiwa kununua chanjo ya kukabiliana na makali ya COVID-19.
Huku kipindi cha kifedha cha mwaka 2020-2021 kikielekea ukingoni, Bunge la Kitaifa limepitisha mswada wa pili wa bajeti ya ziada kwa kuruhusu hazina kuu kutumia shilingi bilioni 22.8 kufikia Ijumaa wiki hii. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti na ugavi wa fedha Kanini Kega, shilingi bilioni 7.3 zitatumiwa kununua chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
In this supplementary, we have 7.6 billion shillings that will go towards purchasing of the COVID-19 vaccines. And Honorable Speaker, as we were seated here, I have also seen from 4 and 1 that the World Bank has also approved another 14 billion.
Wabunge walishutumu Wizara ya Fedha kwa kuruhusu utundu miongoni mwa mashirika ya serikali kuwasilisha bungeni bajeti tatu katika muda wa mwaka mmoja.
The CS should not entertain Kenyans with rhetorics. If you are talking about payment of pending bills and putting timelines, it should be backed by action through budgetary provision.
The first charge, Honorable Speaker, should always be pending bills. But it is not happening, Honorable Speaker. You see new projects being done, but nothing being done on the pending bills. And we will continue pushing it, Honorable Speaker.
Wabunge wameitaka Wizara ya Fedha kudumisha sheria kuhusu usimamizi wa fedha katika taasisi za umma kwa kulazimisha taasisi hizo kulipa madeni yao kabla ya kuanzisha miradi mipya. Kevin Wachira, Darubini.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko ametoa wito wa ushirikiano kwenye juhudi za kuhifadhi chemichemi humo nchini. Tobiko amesema uharibifu wa mazingira ni tatizo linalokumba ulimwengu mzima na kila mtu lazima awajibike kulinda mazingira. Tobiko alisema haya leo wakati wa ziara ya rais wa Baraza la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir kwenye msitu wa Karura. Bozkir kwa upande wake alitoa wito wa mabadiliko ya mbinu za kukabiliana na changamoto za kimazingira katika karne ya 21.
Serikali inalenga kutumia nia njema ya Wakenya kufanikisha juhudi zake za kuhifadhi misitu. Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko amesema Wakenya lazima watie bidii kupiga jeki juhudi za kulinda mazingira.
Environment does not know, does not respect territorial boundaries. Destruction of environment in any part of the world affects everyone. So all of us have an interest in paying attention to any destruction, and of course conservation, protection of the environment is a universal undertaking.
Rais wa kikao cha 75 cha Baraza la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir anayezuru humu nchini alisema uhamiaji mijini umeathiri pakubwa uhifadhi wa mazingira.
We must start thinking all these concepts together. And I think on top of it is environment and urbanization, because if we solve these two things, others will follow. We must fight, as the Secretary General said, the problems of the 21st century with tools of 21st century.
Bozkir alisema ipo haja ya kutumia mbinu bora za kuhifadhi mazingira ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa. Kenya inalenga kufikia 10% ya utandu wa misitu kufikia mwaka wa 2022. Safin Achieng Ouma, Darubini.
Baraza la magavana limetoa wito kwa Wizara ya Fedha na ile ya Kilimo kubuni mwongozo wa sera kuhusu ushuru unaotozwa sekta ya kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji bidhaa za kilimo humu nchini na kuhakikisha bidhaa hizo zinashindana ipasavyo katika soko la kimataifa. Mwenyekiti wa Baraza la Magavana nchini Martin Wambora amesema serikali ya kitaifa inapasa kuzuia jaribio la kuingilia majukumu na majukumu hayo ya magatuzi kuhusiana na shughuli za kilimo kwa kutunga sheria mpya na kuweka masharti ya kudhibiti sekta ya kilimo.
Baraza la magavana linaitaka Wizara ya Kilimo ikome kutunga sera na sheria zinazoingilia majukumu ya serikali za kaunti. Mwenyekiti wa baraza hilo Martin Wambora anasema maamuzi kama hayo yanapasa tu kufanywa baada ya mashauriano na serikali za kaunti, sambamba na kifungu cha 189 cha katiba ili kuepusha utozaji ushuru mara mbili bidhaa za kilimo.
We call upon you as the citizens to continue supporting the devolution spirit as we seek to address the many developmental challenges still facing our counties.
Baraza hilo linasema uimarishaji, ustawishaji na udhibiti wa sekta za kahawa na majani chai ni jukumu la serikali za kaunti.
I want to thank the COG for arranging this because it's also in line with the objects of devolution under Article 174 of our Constitution.
Wakati huo huo, baraza hilo linapongeza baraza la mawaziri kwa kuidhinisha sera ya deni la umma na ukopaji madeni ya mwaka 2020 na pia Wizara ya Fedha kwa kutoa mwongozo kwa serikali za kaunti kuhusu ukopaji wa madeni ya ndani na nje.
Delayed disbursements have affected running of some of the counties, but we want to see going forward how we can continue working together to address this.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Naona katika mtandao watu wengi wamependezwa sana na hii rangi ya samawati ambao umevaa leo.
Watazamaji wetu pia wanafuatilia sana habari ambazo tunawaletea Bonnie, wakiwemo Cheruiyot Bravo, Mainye Momanyi, Ken Walela, Vika Felix Saito Mpusia, Enos Omodhi, Asuna Deni, Zakari Onkwane. Wote wanasema wanatazama Darubini ya Channel 1.
Kweli kabisa. Vile vile nimemwona mpaka Catherine Kasavuli pia mwenzetu amefurahishwa sana na hiyo samawati na amefurahia Darubini ya Channel 1. Bila shaka tunarejea na taarifa zaidi, tuna biashara, tuna spoti na tuna utafiti ambao huwezi ukakosa. Usiende mbali.
Kuna vitu zingine sio kama kuchokoza dem sio kuwadhulumu, kuwapiga sio poa, ni hatia na kukosa utu. Tushikane watu wote tuwe kuwalinda wanawake tuwe wanaume, form ni moja ni.
It's not a boys' club if you aren't all winning. Be better and demand the same of those around you. Kuwa Bazu True. Stop gender-based violence.
Sasa hii ng'ombe ni yako.
Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jen, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua?
Process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi.
Ai.
Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza unajaza proposal form kama hii na uijaze wewe mwenyewe, na kama haujui kusoma uijaze na mtu unayemwamini.
Okay.
Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako, na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia ukumbuke kujitolea photocopy yako.
Oh, sasa wacha nianze hiyo process.
By the way, ukisubmit hiyo proposal form uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima.
Asante sana.
Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA.
Katika juhudi za kuhimiza mabadiliko ya tabia, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ugonjwa wa Ukimwi likishirikiana na shirika la utangazaji la Kenya KBC litafanya vikao mubashara na wataalamu mbalimbali kutoka kaunti za Bomet na Meru siku ya Jumanne na Makueni siku ya Jumatano.
Kuangazia masuala muhimu kwenye vita dhidi ya janga la ukimwi katika jamii.
Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi.
Na at Bonnie Musambi, na vile vile tuko live kwenye YouTube tukikuletea taarifa hizi.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa Benki ya Dunia imeidhinisha shilingi bilioni 14 za ziada kwa Kenya za ununuzi wa chanjo ya kukabiliana na makali ya COVID-19.
Na akiidhinisha pesa hizo, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia alisema pesa hizo za ziada zitawezesha Kenya kununua chanjo zaidi dhidi ya COVID-19 kupitia kwa jopo la ununuzi wa chanjo barani Afrika, yaani AVAT, na mpango wa ununuzi wa chanjo wa COVAX.
Kufikia sasa jumla ya watu 1,334,749 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Shilingi bilioni 14 zilizoidhinishwa na Benki ya Dunia zinakusudiwa kuipa Kenya uwezo zaidi wa kuwachanja Wakenya dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika muda uliowekwa. Jumla ya idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 humu nchini imeongezeka hadi 183,603 hii leo baada ya watu 719 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya inasema wagonjwa 9 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kuongezea jumla ya watu ambao wameaga dunia humu nchini kutokana na ugonjwa huo kufikia 3,621. Wagonjwa 800 wamepona ugonjwa huo kutoka hospitalini na mpango wa utunzi wa nyumbani. Wagonjwa wengine 1,088 wangali wamelazwa hospitalini, 112 kati yao wakiwa kutoka wodi za wagonjwa mahututi. Jumla ya wagonjwa 6,465 wanachunguzwa chini ya mpango wa kuwatenga nyumbani. Yusuf Farah nikiripotia Darubini.
Rais Uhuru Kenyatta leo amezungumza na taifa bila shaka, na akasema wageni wanaozuru Kenya kutoka mataifa ya kigeni watahitajika kuwa na vyeti vya kuthibitisha hawana virusi vya ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia humu nchini.
Bila shaka mtazamaji, kwa mujibu wa agizo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta, vyeti hivyo lazima viwe vimechukuliwa saa 96 kabla ya kuzuru humo nchini.
Hayo yanawadia huku Kenya ikisubiri kuwasili kwa dozi milioni 10 za chanjo ya kampuni ya Johnson and Johnson mnamo mwezi Agosti kupiga jeki vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
COVID-19 likitarajiwa kuathiri nchi hii wiki hii, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza hatua mpya zinazokusudiwa kukabiliana na wimbi hilo humu nchini. Kwenye agizo lake, Rais Kenyatta ameagiza wasafiri wote wanaoingia humu nchini wawe na vyeti vya kuthibitisha hawana virusi hivyo kabla ya kuruhusiwa kuingia humu nchini. Watu wanaosafiri kuingia humu nchini sharti wapime kuthibitishwa hawana virusi hivyo saa 96 kabla ya usafiri kuja Kenya.
Acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country, with the PCR certificate also having been validated by the trusted travel platform for those traveling by air.
Na huku serikali ikilenga kuwachanja watu wazima milioni 10 kabla ya Krismasi mwaka huu, Rais Kenyatta ametangaza kwamba chanjo milioni 10 kutoka kampuni ya Johnson and Johnson zitawasili humu nchini ifikapo mwezi Agosti ili kuimarisha shughuli za utoaji chanjo za kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Using these vaccines and others in the pipeline, this is how we will vaccinate over 10 million Kenyans by Christmas of 2021 and 26 million Kenyans by the end of 2022.
Rais ametoa wito kwa viongozi wa kidini na washirika wengine kuwaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo.
Although vaccination is free of charge and no one will be forced to get it, some education about it is critical. And I say so because by mid-2022, we have potential to reach herd immunity in which the danger of one infected Kenyan will not affect a community of people unchecked.
Kama sehemu ya mpango wa muda mrefu wa serikali, Rais ameiagiza kamati ya kitaifa ya kukabiliana na dharura kuanza kutenga vituo zaidi vya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
The national quest to produce human vaccines here in Kenya will elevate our nation As a producer for both human and veterinary vaccines that we currently supply to Eastern Africa all the way to Morocco in North Africa.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa kafyu wakati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri kwa siku zingine 60 kwa kaunti ambazo hazijaathiriwa sana na janga hilo, huku ule wa kafyu ya kati saa 1 na saa 10 alfajiri kwa kaunti 13 ambazo zimeathiriwa sana na ugonjwa huo. Masharti mengine ya kukabiliana na msambao wa COVID-19 yataendelea kuzingatiwa. John Jacob Kuria, Darubini.
Mtazamaji, kando na hayo, sasa tuelekee mahakamani ambapo walalamishi kwenye rufaa ya kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu uliotamatisha mchakato mzima wa BBI wametumia dhana ya muundo wa kimsingi wa katiba kukosoa uamuzi huo.
Walalamishi hao wakiwemo mwanasheria mkuu, kamati kuu ya mchakato wa BBI na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walihoji kwamba katiba ya mwaka 2010 haikujikita kwenye muundo wa msingi na vifungu ambavyo haviwezi kubadilishwa.
Rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliamua kwamba mchakato wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa BBI ulikuwa kinyume cha katiba uling'oa nanga kwenye mahakama ya rufani hii leo. Walalamishi kwenye rufaa hiyo wanapinga dhana kwamba katiba ya mwaka 2010 imejikita kwenye muundo msingi na vifungu ambavyo haviwezi kufanyiwa marekebisho chini ya mchakato wa BBI. Mwanasheria mkuu pia anapinga uamuzi wa Mahakama Kuu uliomwondolea rais hifadhi ya kutoshtakiwa na kwamba hawezi kuanzisha mchakato wa kurekebisha katiba. Mwanasheria mkuu alitaka mahakama kufafanua ni vifungu vipi vya katiba ya mwaka 2010 ambavyo haviwezi kufanyiwa marekebisho. Nao mawakili wa Raila Odinga walihoji uelewa wa mahakama kuhusu ushirikishi wa umma na jinsi unavyopaswa kutekelezwa.
It is simply a call to this honorable court for the restoration of the people's sovereign will. Through our appeal, my ladies, my lords, we invite this honorable court to affirm the Constitution as enacted by the people of this great republic.
And if ever the court thought about context and about what the constitution making was all about, it was to provide a lasting peace and a form of governance that would create a truly democratic and just society that abided by the rule of law.
Walalamishi pia walitoa hoja kuhusu uwezekano wa kila swala kuwa na swali moja wakati wa kura ya maamuzi. Maswali mengine yaliyoibuliwa ni pamoja na idadi ya makamishna ya Tume Huru ya Uchaguzi wanaohitajika kutoa uamuzi wa kuwepo kwa muundombinu mwafaka wa kukusanya sahihi. Na kulingana na wakili mkuu wa serikali Kennedy Ogeto, kumeweza kuwa na majaribio 22 ya kujaribu kurekebisha katiba ya mwaka 2010 na hivyo basi wito wa mwananchi unafaa usikike. Wanaotarajiwa kuwasilisha mawasilisho yao baadaye ni mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta na Tume ya Huru ya Uchaguzi. Mtazamaji, kwenye safu ya biashara ni kuwa zaidi ya wafanyikazi 250,000 wamepoteza ajira kwenye sekta ya burudani. Kwa mujibu wa chama cha wenye vilabu vya pombe, walioathiriwa zaidi ni wamiliki wa vilabu vya pombe na wauzaji mvinyo kutokana na kupunguzwa kwa saa za kuhudumu, ambapo zaidi ya vilabu 20,000 vimefungwa. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Keroche Tabitha Karanja amehimiza serikali kukadiria kufungua vilabu hivyo ili kukomesha kupotea kwa ajira.
Sekta ya burudani ni mojawapo ya zile zilizoathiriwa zaidi na chamuko la COVID-19, ambapo mamilioni ya wafanyikazi wamepoteza ajira. Wafanyikazi wapatao 250,000 kwenye vilabu vya pombe na maduka ya kuuza mvinyo wamepoteza ajira. Kwa sasa vilabu hivyo vinapaswa kufunguliwa kati ya saa 11 na saa 1 jioni. Hata hivyo, wenye vilabu hivyo wanalalamika kwamba muda huo hautoshi kupata faida.
Akiongoza wakati uzinduzi wa aina mpya hiyo ya pombe iliyotengenezwa na kampuni ya Keroche, afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Tabitha Karanja amesema serikali ya taifa na zile za kaunti zinapaswa kuondoa ushuru na ada zinazotozwa kwenye sekta hiyo ili kuinusuru.
So what we need, we as the business people, is on how we can get that enabling environment to do business in this country. That's all that we ask for. The tax collector to collect their money in a friendly way. But we are in that now, alternative dispute resolution.
Chama cha wenye vilabu vya pombe kinasema zaidi ya maeneo 20,000 ya burudani yamefungwa na watu wengi kupoteza ajira wakati huu wa janga la COVID-19.
All the governors to give us a waiver of 60% of the fees, because we are only operating for 2 hours and normally we operate for 8 hours. From the counties, in which case we have 47 counties, 21 counties have accepted to waiver, including Nakuru County, Murang'a and the others, but we still have other counties that are still, they are still engaging our members. So we are calling on the Council of Governors, the way we've been engaging, and all the others to ensure that we come together and ensure that we save this industry from collapsing.
Aina hiyo mpya ya pombe kwa jina Premium Brand X ndiyo ya kwanza humu nchini miongoni mwa pombe zinazodhaniwa kuwa na uwezo mkubwa wa kulewesha duniani. Nikiripotia KBC Darubini kutoka Naivasha, mie ni Ruth Wamboi.
Bwana Mutiso, pikipiki yako ndio hii. Uko sure ni yangu? Hii pikipiki ni unakumbuka uliekelea the lowest unique bid yako ilikuwa ngapi? 18 shillings. 18 shillings. Na unajua kuendesha hii gari? Kidogo. Haya, kitoko yako shika helmet, kifungu yako, chomoka na mali yako.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. Self-quarantine restricts movements and the spread of the disease and protects your family, friends and community from being infected. During self-quarantine, you are advised to stay in a separate room, disinfect surfaces and clothing with appropriate disinfectant, avoid sharing household items, including utensils, towels and beddings, do not receive visitors, wear an appropriate face mask if you must be around other people. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Kuna vitu zingine sio kama kuchokoza dem sio.
Sinyorita, unachizisha bazenga, sinyorita, figa yako yanikoroga, sinyorita.
Top Mashariki, yani ndio imesha take over.
Soki oza na mbongo ibeleko esomba esengo te soki okufi lelo mbongo nyonso.
Alafu kwenye video una vituko mwanangu wewe, inakuwaje lakini?
Kama gani hizo?
Tena na ahidi nyumbani tarudi mapema.
Najua lazima ukuwe na ile kumbukumbu, umetokea wapi, nani kakushika mkono.
Ndio.
So hata ukivimba huwezi vimbia mzazi.
Tembei nikiwa nawe, ninaburuka kama ndege. Te amo.
Kuwa Bazu True. Stop gender-based violence.
Karibu wanaspoti, sasa tujitose nyugani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kocha wa Gor Mahia Carlos Vaz Pinto ametajwa kocha bora mwezi Mei kwenye ligi kuu ya soka humu nchini. Wakati huo, huku zikiwa zimesalia siku 50 kabla ya mashindano ya dunia ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 kuandaliwa, maandalizi ya mbio hizo yamepigwa jeki baada ya maafisa wa shirikisho la riadha duniani kuzuru Kenya mwezi huu.
Bingwa watetezi Gor Mahia kushinda mechi zote nne mwezi Mei. Timu hiyo ilianza mwezi huo kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Nairobi City Stars, kisha ikailemea Sofapaka mabao 2-1. Aidha, Gor Mahia iliilemea Vihiga United kwenye mechi yao ya tatu, kisha ikaishinda Wazito. Pinto alimpiku kocha Zedekia Zico Otieno na kocha wa AFC Leopards Patrick Aussems.
When the coach is the coach of the month is because all people around him work very well, and because of that I feel good. Of course, it's good for me, but it's good for whole team because they deserve this.
Wakati huo huo, huku zikiwa zimesalia siku 50 kabla ya mashindano ya dunia ya riadha za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 kuandaliwa, maandalizi ya mbio hizo yamepigwa jeki baada ya shirikisho la riadha duniani kuzuru Kenya mwezi huu. Mbio hizo zilitarajiwa kuandaliwa mwaka uliopita, lakini ziliahirishwa hadi mwezi Agosti mwaka huu kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Kamati andalizi imepiga hatua kubwa huku ikijitahidi kuandaa mashindano hayo ya kufana. Kwingineko, wakazi wa Dandora wameitaka serikali kuwasaidia kukamilisha uwanja wa soka wa Dandora ambao ujenzi ulisitishwa miaka 3 iliyopita. Wakazi hao wanadai kuwa kuna vifaa vinavyoendelea kuharibika huku mwanakandarasi akiwa bado hajaonyesha nia ya kukamilisha mradi huo.
Everything started well. The county was there, the contractor was around, until right now when the stadium was around 85% complete is when we realized that there was a problem between the BQ and what is being offered. The BQ was suggesting the stadium to be constructed using concrete. And as you can see, the stadium has been constructed using steel.
Hatimaye aliyekuwa dereva wa mbio za Safari Rally Patrick Njiru amesema kuwa kuandaliwa kwa mbio hizo ni ishara tosha kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano ya kufana ya kimataifa. Njiru ameitaka serikali na wizara ya michezo kuanzisha vilabu vya mbio za magari humu nchini.
Hivi sasa vile tumeambiwa mpaka 2026 hii safari itakuwa iko, ni kwamba wale wanaotaka kuja sasa, tutaona timu zingine kama wale manufacturers sasa wa Subaru. Mwaka huu Subaru hawakuja manufacturers, tutaona madriver wa Daihatsu, tutaona wale madriver wa Nissan, hiyo manufacturers wote, manake wale manufacturers ndio wanakuja kuuza magari hapa nchini.
Tukisonga mbele ni kwamba timu za taifa za volleyball ya ufuoni zilirejea nyumbani leo baada ya kuandikisha matokeo bora kwenye mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mjini Agadir nchini Morocco. Timu ya taifa ya wanawake ilifuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki baada ya kunyakua ubingwa wa mashindano hayo ya kufuzu ya bara Afrika. Timu ya taifa ya wanawake ilifuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kunyakua ubingwa wa mashindano ya kufuzu ya bara Afrika mjini Agadir, Morocco. Ushindi siku ya Jumapili ulihakikisha kuwa timu hiyo ya taifa imeandikisha historia baada ya kuzilemea timu za Nigeria kwenye fainali. Kikosi cha Kenya kilichowajumuisha Praxide Zagala na Gaudensha Makoha kiliwalemea Amarchi Okechukwu na Francisca Ikiede, huku kikosi kilichoongozwa na nahodha Fosca Kasisi na Yvonne Wavinya kikiwashinda Albertina Francis na Tochukwu Noruga. Hata hivyo, kikosi cha wanaume hakikufuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kuandikisha matokeo mseto nchini Morocco.
We had a very good training period in Mombasa, like 1 week and a half, and we went to Morocco with one mission, that is to qualify, because we knew this was the only chance we had, and we fought for it, and actually by the end of the day we got the ticket.
And for men, they also did very well because even the team that made it to the finals, that is Mozambique, they had beaten them at the preliminary. So in a nutshell, our team did very well.
Timu ya wanaume pia wamefanya juu chini, kwa sababu kupata namba 6 katika continent ya Afrika sio mchezo. Hivyo na ile competition ambayo ilikuwa kule, tunasema ni learning process.
Timu hizo za taifa zilikuwa kambini mjini Mombasa kabla ya mashindano hayo ya kufuzu.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design in soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Let help us realize our potential. Yeah.
We've made progress, but not enough to move us to the last mile. So our partners represented here today, we want to say thank you for joining this fight, but also to say don't abandon us at the last mile. Because during the last mile, we need a push. We need to go at it with everything that we have. We are signing up to new targets. Targets are so ambitious that we hope that indeed, as the world has said, that in the next 5 years, we shall be able to ensure that everyone who requires an HIV diagnosis to be put on treatment, access that test and is put on treatment, they are viral suppressed, and they are able to live a dignified life.
The future of money is simple, like unlocking possibilities with a smile and having the world in the palm of your hand. It's the ability to touch many lives at the same time and turn your dreams into reality. It's forgetting and still remembering. Simple is having everything that you love in one place. From the ticket to your next meal, to your ticket to the next holiday, it's an easy way to ask for a boost when you're low and keeping track of everything on the go. The future of money is simple, and it's here. Download the new M-Pesa app today.
Mtazamaji, ni Uingereza 0 Ujerumani 0, dakika ni ya 36. Kufikia hapo sina cha mno, kama kawaida wengi wananiita Karanja David, mkipenda KD. Kazi kwako Sarafina Robi, uweze kukamilisha shughuli.
Na shukran sana KD kwa taarifa hizo, ama David Karanja ukipenda. Mtazamaji, sasa tuelekee kwake Bonnie Musambi. Bonnie, una nini leo?
Basi leo katika utafiti, kama unavyoona, nilikueleza kwamba nitakusaidia wewe ambaye umelemewa na nywele nyeupe nyeupe na ungali mchanga. Sasa kwa mujibu wa healthline.com ni kwamba unapolemewa na nywele nyeupe kichwani, jaribu kwanza unyoe zote. Kisha baada ya kunyoa zote, chukua muda kama miezi 3 hivi ukinawa kichwa chako kwa mchanganyiko wa limau, alafu mafuta ya nazi, vile vile bila kusahau majimaji ya kitunguu na asali. Huo mchanganyiko utakusaidia kabisa kukabiliana na zinakotoka zile mvi. Kama upendi hizo mvi, sasa unajua namna ya kujisaidia angalau.
Bonnie, na kama ni za ukoo, mvi za ukoo.
Pia zitaisha.
Za ukoo pia zinaweza kukabiliwa ipasavyo, lakini kama ni za umri huwezi ukaziondoa hata ukifanya nini. Hizi ni zile zinakuja mapema kama una umri wa miaka 20, 30 na kitu. Yeah.
Aha, shukran sana Bonnie kwa utafiti huo.
Karibu sana.
Mtazamaji pia shukran za dhati kwa kuwa nasi kwa dakika zako 30. Hapo ndipo tunatia kikomo kwenye Darubini ya Channel 1 hii leo. Utakuwa unazipata pia mida ya saa 3 mtazamaji. Mwenzetu wa ishara amekuwa ni Lucy Maura, nami ni Sarafina Robi. Kuwa na usiku mwanana.
Nami naitwa Bonnie Musambi, tukutane wiki ijayo Jumatatu na Jumanne, lakini kesho asubuhi kwenye Radio Taifa inshallah.